Cha Mapinduzi.
CCM namba moja. CCM namba moja. CCM namba moja. Namba moja, sere moja. CCM namba moja. CCM namba moja. CCM namba moja. Namba moja, sere moja.
Kwa zaidi ya miaka 45 umelitumikia taifa letu katika kazi na nyadhifa na nyanja mbalimbali anuwai: ubunge, naibu waziri, waziri, mkuu wa mkoa na afisa mwandamizi katika ubalozi. Kote huko ulitumika, ukatumikia bila mawa yoyote.
CCM lolo ipandike lubango abantu bendelee kuchagula CCM.
Anasema hivi, machifu wametoa baraka ili Chama cha Mapinduzi kiendelee kuchaguliwa na kuwa madarakani. Mungu akubariki, utembee hata mchwa chini unasikia na kusema, utembee kama vile ngiri anavyokimbia bila hofu yoyote ya kumwogopa simba.
Tuleteeni mtu, sisi tutawaletea majina mangapi? Kamati kuu itawaletea majina mangapi? Na kamati ya siasa ya mkoa itapeleka madiwani, wagombea wa diwani wangapi katika kila kata. Nyinyi mnaopiga kura mtuletee mmoja mnaofikiri ndiye anakubalika zaidi na wananchi. Watu 14,000, kama wewe ulikuwa umewapanga na kupiga hesabu, unasema 100,000 moja na kuangapi? Sasa hebu piga 100,000 moja mara 14,000 inakuwa ngapi? Nini? Bilioni 1 na milioni 400. Sasa unanunua ubunge bilioni 1 uende kufanya nini? Na wakati unaweza ukapata ubunge kwa hiari ya watu wenyewe. Na kwa kweli tungependa watu watakaoteuliwa wawe ni watu ambao wanakubaliwa na nani? Na wapiga kura. Na nyinyi wapiga kura tuliowaweka katika kazi hii, tunataka msikilize wananchi wanasema nini. Msikilize wananchi ili mtupatie mgombea ambaye si wa kusukuma kama toroli. Tupate mgombea ambaye tukimtangaza wananchi wote wanasema kama ni huyo sawa. Hiyo ndio kazi moja ya mkutano huu. Sasa kazi kwenu. Sisi mkutano mkuu tumemaliza na maamuzi tumefanya. Sasa secretariat inaandika kanuni namna watakavyopiga kura, maana watu 14,000 hawezi kufanya mkutano, lazima watapiga mahala hapa na pale, na wawakilishi wao wabunge hao wagombea watakaokuwepo watapeleka mawakala wao kuthibitisha haki inafanya nini, inatendeka. Ndugu wananchi wa Mwanza, nimelazimika kuwaeleza hayo niliyowaeleza katika kujibu hoja kwa nini tulimpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi, tukampitisha na rais wa Zanzibar kuwa mgombea. Sasa kuna wengine wanawaambia kwa nini mliamua Januari? Sasa katiba inayokataa tusiamue Januari nayo iko wapi?
Naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wanamwanza na wana CCM wote kumshukuru na kumpongeza Rais kwa kuchaguliwa kwa kura zote za kishindo kuwa mgombea wa chama chetu kwenye uchaguzi huu wa 2025.
Lakini naomba nichukue nafasi hii kumpongeza Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ndo mlezi wetu wa chama kwenye mkoa wetu wa Mwanza kwa kupendekezwa kuwa mgombea mwenza kwenye kipindi cha uchaguzi wetu mkuu ujao. Tunashukuru sana. Lakini tunampongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi naye kwa kuchaguliwa kuwa mgombea wa urais wa Zanzibar. Ndugu makamu mwenyekiti ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama taifa, kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kupendekeza jina lako wewe na mkutano mkuu kukupigia kura, kwa kweli nawashukuruni sana, mmejitokeza kwa wingi. Nilikuwa nikinong'ona na makamu wetu za njia ya wewe ili ya watu wote wamekusikia.
Serikali ya Rais Samia imepokea fedha, imeleta fedha katika mkoa wa Mwanza katika kipindi kifupi cha uongozi wake, takriban shilingi trilioni 5.6 kwa ajili ya miradi ya kimkakati, miradi ambayo imefanyika katika mkoa wote wa Mwanza.
Mabalozi shikamo. Wana Mwanza mjambo. Ndugu mgeni rasmi, kwa majina naitwa Leonard Mahenda Kuihaya. Majina walionipa wana Mwanza wananiita Manguzo. CCM oye! Mmemuona Manguzo? Asanteni sana.
Katika elimu, katika afya, katika ardhi na katika maendeleo ya jamii. Lakini kwa sababu palipo na maendeleo hapakosi changamoto, ninaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukushughulikia changamoto chache zilizopo na ziko juu ya meza ya Dr. Samia, ikiwemo fidia ya watu wa uwanja wa ndege.
Tunayo heshima na furaha kubwa sana, kwanza kwa wewe kuchaguliwa kwa kishindo kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Tunayo furaha, tunakupongeza sana Mheshimiwa makamu mwenyekiti, na Mungu aendelee kukutunza, kwa sababu nondo zako sasa zinawatetemesha wapinzani. La pili, Mheshimiwa mwenyekiti, tupelekee salamu nyingi za shukurani kwanza kwa Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Moja ni kwa utashi wake, lakini na wajumbe wote wa halmashauri kuu kwa kuamua kwa dhati kupanua demokrasia ya uchaguzi wa kura za maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi kwa kuongeza kundi kubwa la wajumbe. Tunawashukuruni sana na hongereni sana kwa busara hiyo kubwa. Lakini shukrani yangu ya tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni swala la kazi. Sisi Nyamagana, alipoingia Daktari Samia Suluhu Hassan, tulianza kumpigia simu na akaipokea sawasawa. Na alipoipokea, leo tunapozungumza miaka minne tukiwa tunasherehekea miaka 48 ya CCM, kwa mara ya kwanza jimbo la Nyamagana tumepata fedha zaidi ya bilioni 400. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, napigia mstari bilioni 400 kutekeleza miradi ya maendeleo, sekta ya elimu ya msingi, sekta ya elimu ya sekondari, sekta ya afya, miundombinu, maji, biashara na usafirishaji. Sisi tumekamilika. Ningelikuwa na muda wa kutosha ningefafanua moja baada ya jingine, lakini nataka nikuthibitishie, ninawashukuru sana viongozi wenzangu, wenye viti wa serikali za mitaa.
Mkoa wetu wa Mwanza tuko pamoja chini ya mwenyekiti wetu Mika Lushinge, na kwa maneno ambayo Mheshimiwa Rais wakati anatoa hotuba yake kwenye sherehe za miaka 48 Alisisitiza wana CCM msibweteke, lakini akaendelea kusisitiza wana CCM msije kuingiwa na kiburi, na baadaye akasisitiza kwamba wala lakini msiogope wapinzani. Sasa mkoa wetu wa Mwanza umekuwa wa mfano kwamba kwa kazi nzuri zilizofanywa na Mheshimiwa Rais hatuwezi kubweteka, tutaendelea kuwa wanyenyekevu na tutaendelea kuwatumikia Watanzania kuhakikisha tunaendelea kupata ushindi wa kishindo.
Wanasema no reform no election. Kama hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi, wanasema. Sasa mimi hapa leo kupitia kwenu nataka niwaambie uchaguzi lazima utafanyika. Na wale waliosikia kwamba uchaguzi hautafanyika eti kutakuwa mpaka reform, hiyo ni ndoto ya mchana. Uchaguzi utafanyika, Watanzania wote nataka wajue na wajiandae, na CCM tujiandae kuwashinda kwa kishindo. Sisi ni wadau wa uchaguzi. Kazi yetu ni kukamata dola tuitumie kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika maisha ya watu. Kwa hiyo hatuwezi kuambiwa hakuna uchaguzi. Wao kama wanataka kutoingia kwenye uchaguzi, bahati mbaya sisi tunawakaribisha kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao. Tunao kabisa. Wanatusingizia, oh, unajua wanaiba. Wanaiba nini? Tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kuna mitaa hawakupata mtu hata mmoja wa kusimamisha. Ni uongo. Kule vijijini ndio kabisa. Sasa mtu ambaye hata mtu wa kusimamisha kwenye mtaa na kijiji atakushinda namna gani? Ni muujiza au ni kitu gani? Kwa hiyo hatuogopi kitu, kwa sababu uwezo wa kuwashinda tunao, tena kwa nguvu ya umma.